Kwa mashabiki wa Simba ambaye yuko Simiyu huko, ambaye yuko Songea huko Majimaji, ambaye yuko Mtwara huko Naliendele, Mahuta, Tandahimba huko Msumbiji, wanapata wapi nafasi ya kuiona Simba kwa takriban siku 20 bila kuiona Simba? Mimi nakwambia Tobias Sebastian, ni bora ukose damu katika mwili wako lakini sio kutoiona Simba Sports Club.
Sasa damu unaishije jamani?
Ndo bora tu ufe. Ni bora ukose maji kuliko kukaa bila kuiona Simba Sports Club. Nimewahurumia sana mashabiki wa Simba kusema kweli, kukaa siku 20 kamili bila kuiona Simba ni mateso makubwa. Mimi na wewe tunateseka, japo tunapata nafasi ya kuiona mazoezini, lakini mazoezini sio kwenye mechi. Walau kidogo inatupunguzia yale machungu na makali, lakini kwa yule ambaye hajaiona kabisa anaishi kwenye mateso makubwa. Lakini Mungu ni mkubwa, siku zimekwenda haraka haraka na hatimaye ligi inarejea rasmi. Na mimi nikwambie Tobias Sebastian, sisi kwetu wana Simba, kombe la dunia halina thamani kama kuiona Simba Sports Club. Wakati wengine wanaashuka na World Cup, sisi kama hatujui kinachoendelea tunasubiri kuiona Simba yetu. Hata uangalie mechi 104 za kombe la dunia hazina thamani kama kuiona Simba Sports Club ikicheza. Sisi kipaumbele chetu hapa duniani ni Simba Sports Club. Hakuna mechi nyingine yoyote na hakuna timu nyingine yoyote ambayo inaweza ikatukata kiu sisi kwenye football kama sio Simba Sports Club. Mungu amesaidia, siku zimekwenda haraka haraka. Tarehe 14 mnyama anarejea tena uwanjani dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Vijana wako katika hali nzuri, tumerejea kambini tangu tarehe 1 ya mwezi huu wa 6. Leo ni siku ya 11. Vijana wapo katika hali nzuri kweli kweli. Siku 11 nzuri za kutengeneza fitness, za kutengeneza mipango ya kiufundi na za kuboresha kweli kweli mipango kuelekea katika mechi ambazo zimesalia. Na jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba nyota wetu wote wamesharejea. Wale ambao walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania ambao walisafiri kwenda Morocco japo mechi haikuchezwa, na wao wamesharejea. Mlinda mlango Kasali ambaye alikwenda kwenye timu yake ya taifa ya Niger naye tayari amesharejea. Kwa hiyo kikosi chetu chote kiko full kamili hapa, kamili gado, na wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri. Jambo la kumshukuru Jalla Jalali ni kwamba hakuna mchezaji hata mmoja anayeumwa hata mafua. Hii ni kusema ya kwamba tunakwenda kwenye mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Pamba Jiji tukiwa tumekamilika kwa 100%.
Sasa kwenye mechi ya mwisho Mwamba Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye tuzo nyingi mfululizo kwenye ligi kuu ya NBC, alionekana kutoka uwanjani akiwa anachechemea. Hali yake ikoje, kama kuna taarifa ambayo jopo la madaktari limekueleza?
Chama yuko kamili, Madaktari.
Huyo ni wewe au madaktari sasa?
Chama yuko kamili gado. Kuna wimbo mmoja wa zamani kwa tuko kamili, mabaga fresh hao, tuko kamili, tuko kamili, mabaga fresh. Kwa Chama yuko kamili na yuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 14. Ni kweli baada ya mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji alionekana akitoka uwanjani anachechema. Wapo watu waliofurahi kweli kweli, ambao wanakerwa na kiwango cha Chama. Na mimi nikwambie tu, kumchukia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ama kuombea Chama afanye vibaya ni ndio yale dua la mwewe sasa. Ni dua la kuku hilo. Ni katika mambo ambayo unajisumbua bure. Chama hawezi kucheza vibaya, Chama hawezi kucheza chini ya kiwango. Chama amezaliwa kufanya vizuri na Simba Sports Club. Kwa hiyo kama unaumia Chama kufanya vizuri, maanake wewe ni bora tu ufe, kwa sababu maumivu haya ya Chama kufanya vizuri yatakutesa wewe kipindi chako chote cha maisha. Yaani utateseka kuanzia hivi sasa mpaka Chama atakapomaliza. Sasa ujiulize, uko tayari Kuvumilia maumivu haya ama ujiwaishe tu kwa Mungu mapema tukuzike. Lakini Chama ataendelea kucheza at his best level. Yuko mzima timamu kabisa, hana changamoto ya aina yoyote. Alichechemea kutokana na intensity ya ile mechi dhidi ya Dodoma Jiji, lakini baada ya pale akapata muda wa kupumzika, akapata vyakula vizuri, akapata massage safi kabisa, na sasa yuko timamu kuendelea kuitumikia Simba. Na wachezaji wote wa Simba waliobakia wapo katika hali nzuri na wako tayari kwa ajili ya mapambano.
Sawa. Viingilio ni vile vile au kuna mabadiliko?
KMC pale viingilio vyake ni viko fixed. Kama supermarket huwezi kwenda kubargain. Ni 10,000 kwa mzunguko na 20,000 kwa VIP. Na nichukue nafasi hii kualika mashabiki wa Simba. Siku nyingi hatujaiona Simba yetu na siku nyingi hatujaonana. Kuna wimbo wetu mmoja unaimbwa, afadhali wana Simba tumeonana. Sasa hatujaonana muda mrefu, tumemisiana. Kila mmoja kamisi rafiki yake uwanja. Unajua uwanjani pale tunaishi kifamilia. Kwa kila mmoja kaimisi familia yake ya uwanjani. Umemiss King Vuvuzela, utamuona tena tarehe 14. Umemisi Shabani Mpira Pesa, utamkuta tena uwanjani siku hiyo. Umemisi Baby Mary, utamkuta uwanjani siku hiyo. Umemisi K Mziwanda, utamkuta uwanjani siku hiyo. Umekimisi King Faida, utamkuta uwanjani siku hiyo. Umemisi Kijiwe Nongwa, VIP pale kwenye maji, kwenye pipi, kwenye ubuyu, pale kuna kamgahawa. Umemisi pale utaona. Kwa hiyo tumemisiana sana kusema kweli. Umemisi Ashadimani, utamkuta pale siku hiyo. Kwa hiyo tumemisiana kusema kweli, na hii ndio sehemu pekee ya kwenda kuonana siku ya tarehe 14. Wanasimba tuje kwa wingi, na mechi ni saa 10 kamili jioni. Kwa maana yake tunacheza mechi yetu hapo, Mwenyezi Mungu anatujalia tunapata ushindi, tunaondoka pale yena yena na kwenda kuendelea na ma World Cup.
Sawa, walau tupitishe kidogo kwa uchache. Kwa hii ni kwako, lakini tathmini yako. Ukiangalia mechi ya kwanza Pamba akiwa kwao, sare ya bao 1-1, tukiwatangulia, baadaye wakaja kusawazisha. Sasa wanakuja kucheza na sisi nyumbani kwetu. Kwa hiki ambacho umekiona kwenye uwanja wa mazoezi, kwa ambavyo umeona wachezaji wetu, utupitishe leo tathmini yako, wewe unaonaje?
Mbwa mkali kwao. Pamba Jiji alipata sare nyumbani kwao, alifanikiwa kutumia advantage ya nyumbani kwao, akafanikiwa kutuzuia, we all agree, na sasa amekuja nyumbani kwetu KMC. Tunapokuwa katika uwanja wetu wa nyumbani, either KMC au Meja Jenerali Isamuhyo, Simba inakuwa ni timu ya maajabu sana. Simba inakuwa ni timu ya hatari kweli kweli. Simba inakuwa ni timu mpya, ni timu ya kushangaza, ni timu ambayo inaweza ikakuvuruga ubongo vibaya vibaya. Ni Simba ambayo inakuwa hatari na tishio kweli kweli. Pamba anakuja, tuna mambo mengi ya kuulizana sisi na Pamba. Sare ile ilikuwaje kuwaje akaipata? Yani mambo mengi kusema kweli ambayo tumeyaweka hapa, lakini kubwa ni kwamba sisi tunataka kupata ushindi kwa sababu kampeni yetu ni kuchukua alama 15 katika michezo mitano ambayo imesalia bila kukosa hata alama moja katika hiyo michezo mitano ambayo imebaki. Na katika kampeni yetu hiyo ya top 5 tunaanza na Pamba Jiji ambaye tunawajibika kwenda kumpelekea pumzi ya moto, tumcheulishe, atuachie alama 3. Mechi itakuwa ni ngumu, we have to agree on that, lakini kwa maandalizi tuliyofanya, nikitazama morali na mzuko wa wachezaji, nikitazama nguvu yao, naiona Simba ikipata matokeo mazuri sana na siku ya Jumapili ya tarehe 14 kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Bwana semaji, ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti, story nyingine ambayo ilikuwa inazungumzwa kwenye hili juma ni kuhusiana na basi letu. Si nitumie neno basi au nitumie gari au niitaje yenyewe IRIZA 6 sijui ni nini, mimi sio mzuri kwenye eneo hilo la magari. Mjadala, yani stories zimekuwa nyingi, kila mtu anasema ambacho yeye anajisikia kusema. Hebu tupitishe kwanza, ni kweli gari limefika? Kama unalifahamu ni gari la aina gani? Ni kweli ni gari ambalo lipo katika mazingira mazuri au likoje? Kwa sababu stories zimekuwa nyingi. Sasa tupitisha kwenye story ya ukweli na uhakika kabisa.
J-Route, kampuni ya J-Route Chini ya mkurugenzi wake Joseph Rwegasira. Wakati ana saini mkataba na Simba Sports Club mwezi wa 4 mwaka jana, alitangaza ama alitoa ahadi kadha wa kadha ambazo anakuja kuzitekeleza ndani ya Simba. Na hizi ahadi ambazo alizitoa aliziweka kwenye maombi yake ya tenda kwamba jamani Simba, hebu nipeni mimi zabuni ya kutengeneza jezi, nitawafanyia 1, 2, 3. Katika tenda nyingi ambazo zimekuja, tenda yake ilikuwa na hizo ahadi ambazo kiuhalisia ikatuvutia sisi Simba Sports Club kwamba ukiachilia mbali kututengenezea jezi ambako ameahidi kutoa hela nyingi, lakini kuna thamani nyingine tunaipata ya sisi kufanya kazi na Jayrutty kupitia ahadi hizi ambazo ametuahidi. Kwa mantiki hiyo basi, acha tumpe tenda huyu bwana. Akatangaza ahadi zake hizo ambazo ukiziangalia zipo kama 10 fulani 11 hivi, na akaanza kutekeleza moja baada ya nyingine. Kitu kimoja ifahamike, Jayrutty habanwi ama hatumbani ya kwamba anatakiwa kutekeleza ahadi zake ndani ya kipindi fulani. Jayrutty mkataba wake ni wa miaka 5. Kwa ahadi alizoahidi anatakiwa kuzitekeleza ndani ya miaka 5. Sasa katikati hapa ikaanza pressure. Ameahidi hiki mbona hajafanya, ameahidi hiki mbona hajafanya, hiki mbona hajafanya, basi ameahidi mbona hajafanya. Yaani basi angeweza kutuletea mwaka wa mwisho wa mkataba wake, still angekuwa ametimiza matakwa ya kimkataba na kusingekuwa na kesi. Lakini kama ambavyo nimekwambia kwamba Jayrutty ni mtu ambaye yuko mbele ya muda, hajataka kusubiri sana ndo aanze kutekeleza ahadi zake, ambayo iko kwenye nafasi nzuri, anaitekeleza hapo hapo. Na jambo moja la msingi Tobias niseme ya kwamba anayoyafanya Jayrutty, kwanza hashindani na mtu yoyote yule. Wapo watu ambao nimeona wakitaka kumshindanisha Jayrutty na mwekezaji na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Jayrutty hashindani na mtu yeyote yule. Jayrutty anatimiza matakwa ya kimkataba, na haya anayoyafanya Mohamed Dewji anayafahamu, kwa sababu hakuna mzabuni ama hakuna mdhamini ambaye anaingia Simba Sports Club bila Mohamed Dewji kufahamu anachowekeza, anachozalisha na anachokwenda kutimiza akiwa na Simba Sports, kwa sababu Mohamed Dewji ni sehemu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wapo watu ambao wanajaribu kutaka kupotosha, kutaka kutengeneza scenario za hapa na pale ya kwamba anachokifanya Jayrutty ni hatari kwa Mohamed Dewji, si kitu gani. Ukweli ni kwamba anachokifanya Jayrutty, Mohamed Dewji amekiridhia, kwa sababu alifahamu hichi kitu angekifanya kutokana na mikataba ambayo tumekubaliana. Na Mohamed Dewji yuko very happy kuona tumepata mzabuni ambaye anaishi kwa vitendo kutokana na ahadi yake, na kila mmoja anafanya kwenye nafasi yake. Jayrutty anatimiza mahitaji yake ambayo ameahidi, na Mohamed Dewji anaendelea kutimiza mahitaji yake ndani ya Simba. Mohamed Dewji kwa kifupi, Mohamed Dewji na Simba ni kama binadamu na damu.
Hakuna cha kumtenganisha mwenzake hapo.
Mohamed Dewji na Simba ni kama binadamu na damu.
Na damu.
Ukitoa neno damu inabaki bina, shughuli hamna hapo tena. Hiyo ni inna lillahi au bwana ametoa, sijui umenielewa. Kwa hiyo Mohamed Dewji ni mtu wa kuheshimiwa sana ndani ya Simba, kwa sababu anayoyafanya Simba ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa kweli kweli, na yapo ambayo unaweza ukayazungumza na mengine yanabaki kuwa ni mambo ya ndani ambayo Mohamed Dewji anafanya, lakini ndio msingi wa maendeleo ya Simba Sports Club. Hilo nimeamua tu kuliweka wazi ili kila mmoja afahamu. Na sisi wana Simba tunapaswa kufurahi sana. Tuna watu ndani ya klabu yetu ambao wana uwezo wa kuisaidia Simba kimaendeleo. Hilo linapaswa kushukuriwa. Kuna watu wana tajiri mmoja tu. Yaani akifanya na nyinyi huku mna eka.
Lakini kwa Simba Sports Club tuna Mohamed Dewji, tuko naye, tunatamba naye, tuna Jerut anatimiza matakwa yake ya kimkataba. Kwa hiyo hakuna changamoto ya aina yoyote, na wanasimba lazima tuishi nao hawa watu kwa utulivu, wala tusiwaingize kwenye mashindano. Alivyo Jerut ndivyo alivyo Betway, ndivyo alivyo Mo Kola unayemwona hapo, sijui umeelewa. Sasa turudi kwenye ahadi za Jerut. Aliahidi ahadi takriban 10, 11, 12 hivi. Ya kwanza ilikuwa ni kuleta kampuni ya kimataifa kuzalisha jezi ya Simba Sports Club baada ya kuvaa makampuni mengi ya ndani na hapa na pale. Jerut akasema kwa mara ya kwanza Simba itakwenda kuvaa international brand, na baada ya muda akamleta mnyama Diadora. Hapa yupo, akamleta mnyama Diadora. Watu amekuja Diadora pale. Tunavaa international standard hivi sasa, tunavaa jezi ya maana kweli kweli hivi sasa. Hajaishia hapo, akaahidi kuleta mchezaji wa daraja la juu ndani ya Simba Sports Club. Mashine Innocent Loemba imetua ndani ya Simba, mtu na rasta zake kutoka Congo Brazzaville, mutu ya Congo Brazzaville, anafanya kazi chafu kweli kweli hapo. Dirisha dogo hilo ni kazi ya Joseph Regasira. Baada ya kupokea mapendekezo kutoka kwa viongozi na benchi la ufundi, Jose akaenda akakamilisha mpango wake. Lakini akaahidi vile vile ya kwamba Simba Sports Club nitawaletea basi la kisasa la standard ya Simba aina ya Irizar. Hapo sasa ndo yakaanza maneno mengi, aletea, anachelewa, aletea, aletea, wametapeliwa, wameibiwa, aletea, mzabuni mabaifu, aletea, aletea. Jerut akatulia zake, akaingia zake Hispania, akachekecha akachekecha, akatoka zake pale, akaingia zake Italia, akachekecha akachekecha, akatoka zake hapo, akaingia Colombia, akapakiza choma ndani ya meli, na akawa ametimiza ahadi yake ambayo ametuahidi. Angalia maajabu ya Jerut ndani ya mkataba wa miaka 5 wenye ahadi 10, 3 amezifyatua ndani ya mwezi wa kwanza tu, ndani ya mwaka wa kwanza tu. International kampuni, mchezaji na basi. Tuje kwenye basi lenyewe. Jerut ametimiza ahadi yake ya kuleta basi. Sisi tunampongeza Simba Sports Club kuona tumepata mzabuni ambaye anaahidi na kufanya na anafanya kazi nzuri sana. Basi ambalo Jerut ametuletea ni basi ambalo linatumiwa na vilabu vikubwa duniani vya Ulaya pekee. Ni Ulaya pekee, usichanganye. Dunia ina mabara 7. Lakini basi ambalo Jerut ametuletea sisi Simba Sports Club ni basi ambalo linatumika katika bara la Ulaya pekee. Yaani hata Amerika hawatumii, Asia hawatumii, Amerika Kusini hawatumii, Oceania hawatumii. Ni Afrika ndo kabisa, hata ndoto hawana ya kupata basi aina ambalo sisi Jerut ametuletea.
Afrika hata Ahli alipo.
Ni Ulaya tu, na sio Ulaya nchi zote, na sio Ulaya timu zote, ni zile timu kubwa za Ulaya, kina Madrid, kina Manchester United, kina Manchester City, kina Barcelona, kina PSG, ndio wanatumia gari hili ambalo Jerut ametuletea sisi Simba Sports Club. Ni gari top standard kweli kweli. Nitakuja kukuelezea vizuri sifa zake.
Ndio nataka nije hapo hapo. Hebu walau tupitishe, yani linakuwaje tofauti hilo basi humo ndani.
Hiyo nitakuja kukuonesha tukiwa tunaliona macho kwa macho na watu wetu waamini.
Niliziona siku moja ulizitaja.
Lakini ni gari ni ambalo ni very standard. Ni kubwa, linaingia watu wengi, kila mchezaji na siti yake, na mchezaji anaweza kakaa akarelax. Unaweza ukaigeuza siti yako kuwa godoro, kwa maana ukafyatua ukalala. Una kifriji chako pembeni, unaweka maokola hapo, unaweka juisi zako hapo, unaweka maji yako ya masafi hapo, unachukua unakunywa, unatulia vizuri. Unaweza ukagandisha ukapata maji ya baridi yameganda safi kabisa.
Siti na ile ya kufanya fanyia hivi hapa nyuma.
Una sehemu yako ya kuchaji, alafu una sehemu ya massage, ina massage kichwa, ina massage na miguu. Kuna sehemu mnaweza mkazungusha viti vyenu hivi mkakaa shura, Mkakaa kikao mkadiscuss mambo yenu hapo kaka.
TV ipo, TV ya kuangalia.
Kila siti na TV yake, unachagua tu mwenyewe uangalie chaneli gani. Kama yule Kibaila yataangalia katuni, anaweka katuni hapo papa, sababu mtoto wake bado mdogo. Umeona bana, ukitaka vitu vya kiutuzima unaweka pale mwenyewe, unasikiza vitu vyako vya Kikongomani. Kwa hiyo ni gari ambayo kusema kweli ime subiri tukishakabidhiwa tutaingia kwenye basi lenyewe sasa nianze kukuelezea sifa na wajihi wa Irizar yetu.
Kila kitu mpaka sasa na maana kiko vizuri.
Mpaka sasa Jayrutty ameshafanya unyama mkubwa, ameshatimiza ahadi zake hizo, bado anaendelea kutimiza moja baada ya nyingine. Kitu kikubwa sisi wana Simba tunapaswa kumuunga mkono Joseph Rwegasira Jayrutty, kwa sababu nilishawahi kusema siku moja na narudia tena, japo kuna watu hawakuelewa, lakini narudia tena kwa msisitizo ule ule. Jayrutty hatoi hizi fedha mfukoni mwake. Jayrutty anatoa hizi fedha kutoka kwenye faida ya biashara ya jezi. Faida ya biashara ya jezi tunagawana naye. Yeye anapata faida na faida nyingine anairejesha Simba kupitia investment mbalimbali ambazo ameahidi, ikiwemo hilo la basi. Sasa ili Jayrutty aweze kutimiza ahadi ambazo ameweka, ni lazima biashara yake ya jezi iende sawa sawa. Mwaka wa kwanza tumemwangusha, na pamoja ya kumwangusha lakini bado ameendelea kufanya biashara yake, ameendelea kutimiza ahadi yake vile vile. Mwaka wa kwanza tumenunua feki nyingi wana Simba kuliko original. Mwaka wa kwanza hatukufanya vizuri sokoni. Maana yake ili tumpe nguvu ya kuendelea kutimiza ahadi yake, ni lazima kila mwana Simba kutokea sasa aweke nia na ahadi katika moyo wake kwamba mimi ni marufuku kuvaa jezi feki. Tukizindua jezi mwezi wa 7 ama wa 8 hapo, kila mwana Simba akimbilie sokoni na shilingi 45,000 yake aende akanunue jezi. Kwenye 45,000 yako unatoa hela ya uzalishaji, cost of production, inabaki nauli kiwandani kwa Jayrutty alikuzalishia. Unatoa faida ambayo inakwenda kwa Jayrutty na unatoa faida ambayo inakuja Simba Sports Club. Hili basi wamenunua wana Simba kupitia
faida ambazo zinapatikana kwenye pesa ya jezi.
Na ahadi nyingine zote tutazitekeleza sisi wana Simba kwa kununua jezi original za Jayrutty. Kumuunga mkono Jayrutty au kumpenda Jayrutty sio maneno beda Jayrutty namkubali, kumuunga mkono Jayrutty ni kununua bidhaa original jezi.